صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشكره وقد تأذن بالزيادة لمن شكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولو كره من أشرك به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر الشافع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه خير صحب ومعشر، وعلى التابعين لهم بإحسان ما بدا البدر وأنور، وسلموا تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Muislamu na ndugu yangu msikilizaji, leo tunaingia katika hadithi ya 26. عن أَبي هُرَيْرَةَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ قال: قال رسُولُ الله صلى الله عليه وسلم: كُلُّ سُلامَى مِنَ النَّاسِ عَلَيْهِ صَدَقَةٌ، كُلُّ يَوْمٍ تَطْلُعُ فِيهِ الشَّمْسُ تَعْدِلُ بَيْنَ الِاثْنَيْنِ صَدَقَةٌ، وَتُعِينُ الرَّجُلَ فِي دَابَّتِهِ فَتَحْمِلُهُ عَلَيْهَا أَوْ تَرْفَعُ لَهُ عَلَيْهَا مَتَاعَهُ صَدَقَةٌ، وَالْكَلِمَةُ الطَّيِّبَةُ صَدَقَةٌ، وَبِكُلِّ خُطْوَةٍ تَمْشِيهَا إِلَى الصَّلَاةِ صَدَقَةٌ، وَتُمِيطُ الْأَذَى عَنِ الطَّرِيقِ صَدَقَةٌ. رَوَاهُ الْبُخَارِيُّ وَمُسْلِمٌ. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, katika hii hadithi ya 26, hadithi imepokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na wasifu wa Abu Huraira tumerudia mara nyingi, kwa hivyo hakuna haja ya kurudia tena hapa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu sulama minan nasi alayhi sadaka, yani kila kiungo cha mtu alayhi sadaka, kina sadaka ambayo inafaa kutoa. Kullu yawmin tatla'u fihi shams, katika kila siku ambayo jua inachomoza. Ta'dilu baina al-ithnaini sadaka, kusuluhisha baina ya watu wawili kwa uadilifu, hiyo ni sadaka, naandikiwa sadaka. Watu'inu rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaqa, yani na kumsaidia mtu katika kipando chake, fatahmiluhu alaiha, ukaweza kumbeba au kumsaidia kupanda kile kipando chake, au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, au ako juu ya kipando chake ukabeba mzigo wake ukampatia au ukaweka juu ya kile kipando chake, au ukasaidiana naye kubeba ule mzigo wake kuweka juu ya kipando chake, ni sadaqa. Walkalimatu tayyibatu sadaqa, na neno zuri ambalo utalitamka ni sadaqa. Wa bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila hatua ambayo unaipiga kuelekea kutembea kwenda katika swala huandikiwa sadaqa. Watumitu al-adha ani tariqi sadaqa, na kuondoa kitu hatari, kitu cha maudhi kutoka katika njia ambaye inatumika na watu, sadaqa ni sadaqa, utaandikiwa sadaqa. Hadithi imepokelewa na Al-Bukhari na Muslim. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, Hadithi iliyotangulia ya 25 tuliongea kuhusu sadaka aina mbalimbali baada ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumshtakia kuhusu matajiri walivyokwenda na malipo yote. Mtume akawaambia, awalaisa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, kwani hivi Mwenyezi Mungu hajawajalia nyinyi kama maskini kitu kingine ambacho mtatolea sadaka pasina mali au utajiri kama walivyokuwa nao ambao mnalalamikia? Ndipo pale akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotangulia ya kwamba kila tasbihi, kusema subhanallah, ni sadaka, na kila takbir ambayo utasema Allahu akbar takbir, unaandikiwa sadaka, na kila tahmid, kusema alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaandikiwa ni sadaka, na kila tahlil la ilaha illa Allah ambayo utatamka unaandikiwa sadaka, kuamrisha mema unaandikiwa sadaka, kukataza maovu unaandikiwa sadaka, na kitendo cha ndoa ambacho kiliwashangaza maswahaba ya kwamba pia unaandikiwa malipo ni sadaka. Haya yote yalielezwa katika hadithi iliyotangulia. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaonyesha ya kwamba kuna nyongeza ya sadaka mbali na zile ambazo zilitangulia kusemwa. Yaani kuna nafasi bado wanayo ya kuweza kuongeza katika sadaka yao, wakaweza hata kushinda wale matajiri waliokuwa na mali ya kutoa nayo sadaka, na akawaondolea wasiwasi waliokuwa nayo. Nafikiri mpaka hapo maswahaba walikuwa ni wenye furaha, kwa sababu wamepewa vitu ambavyo watashindana navyo na wale ambao wanatoa mali yao katika sabilillah, wakitoa sadaka kusaidia watu. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila kiungo au kila kipande cha mwili wa mwanadamu kina sadaka ambayo inafaa kutoa kila siku jua linapochomoza, jua likitoka mashariki likienda magharibi, una kitu ambacho wewe kama mwanadamu, mwili wako, viungo vyako, vipande pande vya mwili wako vinafaa kutolea sadaka ya hiyo siku, na kila kiungo hicho kinaandikiwa ni sadaka. Sulama ni viungo, vipande vya mwili ambavyo vipo katika mwili wa mwanadamu. Kwanza ni vingapi hivyo viungo na vipande vya mwili? Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema fil insani 360 mifsala, yani katika mwili wa mwanadamu kunavo viungo au vipande 360. Na hadithi kama hizo si moja, ziko hadithi kadhaa ambazo zinaongelelea hivyo. Kuna nyingine ambayo inasema fil insani situna wa thalathumia mifsal fa alayhi an yatasaddaqa an kulli mafsalin minha sadaqa, hadithi iliyopokelewa na Muslim. Fa alayhi, na juu yake huyo mwanadamu, an yatasaddaqa an kulli mafsalin minha sadaqa, atoe sadaka katika kila kipande au kiungo ambacho kiko katika mwili wake. Hii iliwapatia changamoto sana wanasayansi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyojulikana hasemi mambo kiholela, hasemi mambo hivi hivi, ila anayoyasema ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni haki na ni kweli. Na hakuna siku ambayo Mtume alisema jambo likakuwa linakosa au likakuwa ya kwamba imeenda kinyume na sayansi, isipokuwa ni sayansi itakosa kupata ule uhakika wa mambo aliyoyasema Mtume, lakini mambo ya Mtume haiwezi kuhalifu hiyo sayansi yao, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasayansi walipiga mbizi Kufanyia tafiti hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinahusiana na elimu yao hiyo. Tukikumbuka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema nzi ikianguka kwenye maji au kwenye kitu chako cha kunywa katika chombo, basi kididimize ndani ya hicho chombo, kitumbukize ndani ya hiyo chombo, kiingie ndani kisha uitoe, kwa sababu bawa moja lina sumu ama lina virusi ama lina bakteria aina fulani, na bawa la pili ukitumbukiza basi inasawazisha ile vile virusi au bakteria ikaua. Kwa hivyo ikasawazisha na ukaweza kunywa usidhurike. Wanasayansi waliofanya utafiti wao na majaribio yao walikuta mambo hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mzi ni kweli. Kwa hivyo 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 walisikia hii hadithi ya kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna viungo na vipande 360. Ndio umbo la mwanadamu linatokana na hivyo vipande na viungo 360. Kuna daktari mmoja anaitwa Hamid alifanya utafiti wake akasema katika kichwa peke yake kuna viungo na vipande tofauti tofauti takriban 28. Ukija kwenye shingo ina vipande na viungo tofauti tofauti aina 7. Na ukija katika uti wa mgongo kuna vipande na viungo tofauti tofauti karibu 12. Ukija kwenye mgongo wenyewe vipande tofauti tofauti vilivyo kwenye mgongo ni 5. Kisha uje kwenye mbavu utakuta kuna viungo 24. Bega 2. Akaendelea hivyo hivyo mikono, vidole vya mkono na miguu, akaja kwenye mapaja, akaja kwenye miguu yenyewe, akaja kwenye visigino, akaja kwenye vifundo vya miguu, akapanga hizo zote na kuhesabu. Mwisho akapata idadi jumla ni viungo na vipande 360. Na niliingia katika internet nikajaribu kuangalia wazungu wanasemaje, nikakuta wameweka kwamba kweli katika mwili wa mwanadamu kuna vipande, wao wanasema ni between 250 to 350. Kwa hivyo hawakutaka kupeana idadi kamili ambayo ipatikana ni kiasi hii, kwa sababu utasemaje ni kati ya 250 mpaka 350. Inamaanisha hujakamilisha kazi yako, kwa sababu ima iwe ni 350 au iwe ni 250. Kwa lugha fupi ni ukweli ambao unajulikana na wanajua, na wakiendelea na tafiti yao zaidi nafikiri watafikia hiyo idadi ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyosema ya 360. Kwa hivyo ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, chochote utakachokifanya cha kheri, viungo vyako hivi vyote vinakushiriki. Kwa hivyo itakuwa umefanya sadaka katika kila kipande cha mwili wako huo. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati masahaba akiwaeleza kuhusiana na jambo hili, wao wakasema itakuwaje hivyo viungo vyote vitaweza kufanya kazi kama hii ama vipate ujira kama hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ukiswali swalati dhuha basi nakutosheleza katika haya yote. Ile ni swala ambayo ni zito, ni ngumu kwa watu wengi kuswali swalati dhuha ya mchana wa asubuhi, kati ya saa 4 mpaka karibu saa 5:30 hapo. Kwa hivyo ni swala ngumu kwa watu wengi kuweza kuiswali. Ukijitolelea kwa wakati kama ule ukaswali, basi viungo vyako vyote vinafanya kazi hiyo ya ibada. Ukiinuka, kichwa kimeinuka, shingo imeinuka, bega imeinuka, tumbo limeinuka. Ukiinama magoti yameshuka, miguu imeshuka, mikono imeshuka. Kwa hivyo viungo vile viko ndani, kama tulivyosema hapo mbele ya kwamba kichwa kina takriban vipande 28, basi viungo hivyo vyote 28 vinafanya kazi. Macho yanafanya kazi, Pua inafanya kazi ukipumua, mishipa iliyoko sijui wapi na wapi vinafanya kazi, viungo, vipande, mifupa ambayo iko sehemu mbalimbali ya mwili wako vinafanya kazi. Kwa hivyo mwili wako mzima kwa kuswali salati duha inakutosheleza kwa siku hiyo moja. Kama hutaweza kufanya mambo mengine, inakutosheleza wewe kufanya sadaka ya kila kiungo ambacho kiko katika mwili wako. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, Mtume anatuambia kullu yaumin tatlau fihi shams, kila siku ambayo jua inachomoza kwayo, yani at least kwa uchache ufanye jambo moja ambalo litatoa hiyo sadaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia kwa siku moja, hata kama mara moja hiyo basi iwe ni uchache, adhaful iman. Ndipo akatupa mifano hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia ta'dilu baina al-ithnaini sadaqa, wewe kufanya uadilifu wakati unaposuluhisha watu wawili ambao wamegombana, watu wawili ambao wamekosana, watu wawili ambao wametofautiana, huwa hawasemi, wanapigana, wanatukanana, wanasengenyana, hawaelewani kwa sababu moja au sababu nyingine. Wewe ukawa ni mwenye kuja katikati yao na kuweza kufanya uadilifu katika kuwasuluhisha, hiyo tayari ni sadaka. Na kule kufanya uadilifu ni wewe usiegemee upande mmoja ukampendelea huyu dhidi ya huyu mwingine. Huangalii huyu ni nani wala huyu mwingine ni nani. Huone huyu ni rafiki yangu, huyu si rafiki yangu. Huone huyu ana cheo hiki, huyu hana cheo hiki. Huyu ana mali, huyu hana mali. Huyu mtoto wa tajiri, huyu mtoto wa maskini. Huyu ana hili, huyu hana hili. Usiangalie hayo, bali ukafanya uadilifu kwa haki inavyotakikana. Itakuwa mwili wako huo wote umefanya sadaka, kwa sababu wewe kutoka kutembea kwenda kupatanisha hawa watu wawili, unafanya kazi ya kutembea na umetoka katika jambo la kheri. Itakuwa sadaka yako hiyo siku ambayo imechomozwa kwayo jua, umeshapata sadaka ya viungo vyako vyote 360. Ila kuna watu wengine, Mwenyezi Mungu atuepushe, wao badala ya kusuluhisha watu wamejua ya kwamba hawa watu wana matatizo, wamekosana, hawaelewani, basi akawa ni mwenye kuchochea huku na huku ili kuongeza moto ule uendelee kuwaka. Huu ni uovu ndugu yangu, wala dini yetu haifundishi mtu kufanya kitu kama hicho. Usiwe ni mchochezi, kwa sababu utapata madhambi ya uchochezi wako huo na madhara ambayo yatatokamana na uchochezi wako na fitina yako hiyo, utapata hayo madhambi mpaka siku ya mwisho. Na ni madhambi makubwa, kwa sababu utakuwa umeingiza namima, ukutia fitina. Kwa hivyo utabeba madhambi mengi ndugu yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna khairi, hakuna wema katika mengi wanayozungumza kisiri, ila isipokuwa man amara bisadaqatin, ila wale ambao watakuwa wanaamrishana kutoa sadaka, au maarufin, au kuamrisha mema, au islahim baina nasi, au wakawa ni wenye kuongea maneno kama hayo kwa sababu ya kusuluhisha kati ya watu. Na Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wamani yaf'al dhalika, na yule ambaye anafanya hayo ya kuamrisha kutoa sadaka, kufanya mema, kufanya sulhu baina ya watu, waman yaf'al dhalika ibtighaa mardhatillah, kwa kutaka radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, fasawfa nutihi ajran adhima, basi bila shaka tutampa mtu kama huyo ujira ambao ni mkubwa mno. Kwa hivyo masala ya kusuluhisha kati ya watu kwa uadilifu, Umetoka kwa ajili ya Allah, si kwa sababu watu waseme mashallah, fulani bwana ndiye aliyesuluhisha hawa watu waliogombana miaka mingapi, walikuwa hawasemezani, walikuwa hivi na vile. Usitafute watu kukusifu, huyo ni msuluhishaji mkubwa. Na ukifanya kwa ajili ya watu, basi Mwenyezi Mungu atakwambia nenda ukachukue kutoka kwa hawa watu ambao walitaka wakusifu. Kwangu mimi hauna lolote, hauna chochote. Masala ya ikhlas katika shughuli zako za kheri, katika shughuli zako za ibada, ni masala yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Yeye peke yake ndio utafute kumridhisha na yeye akuridhie wewe na kazi ambayo unaifanya, wala si watu binadamu. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, kisha akasema watuinu rajula fi dabatihi, yani kumsaidia mtu katika kipando chake. Kipando kiwe ni kitu chochote, maanake kitambo walikuwa wanatumia farasi, walikuwa wakitumia ngamia, walikuwa wakitumia punda. Hakukuwa na magari, hakukuwa na ndege, hakukuwa na vitu vile ambavyo tunatumia sasa hivi katika vipando vyetu. Kwa hivyo ni kitu chochote ambacho ni kipando cha kusafiria, cha kusafirishia vitu, mizigo. Kumsaidia mtu kama hawezi, ni dhaifu, hawezi kubeba hicho kitu, au yeye kupanda katika kile kipando chake, ana mzigo mzito, hawezi akakibeba, basi wewe ukamsaidia katika hilo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia katika hilo ya kwamba umetoa sadaka kwa kila kiungo cha mwili wako ambao amekuumba nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo viungo ni Mwenyezi Mungu ndiye aliweka. Mishipa hii inaunganishwa na hii, hii inaipita hivi ndiyo inaenda kuungana na ile ikifanya kazi hii. Mishipa inapita ya damu ikiingiza hii na hii inatoa damu ikipeleka hivi. Unaguzwa kidole cha mguu unasikililia utosini. Hivi vyote nani alifanya? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila kiungo utapofanya kitu kama hicho kinapata ajira ya sadaka. Na Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wataawanu 'alal birri wattaqwa, na saidianeni juu ya wema na uchaji Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Wallahu fi auni al-abdi, hakika bila shaka Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumsaidia mja, ma kana al-abdu fi auni akhi, wakati ambapo yule mja atakuwa ni mwenye kumsaidia ndugu yake. Mwenyezi Mungu atakusaidia katika haja zako, Mwenyezi Mungu atakutimizia haja zako, Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe pindi tu utakapokuwa wewe pia unasaidia ndugu zako. Na kusaidia ndugu zako au kusaidia mtu si eti lazima awe ni mtu Muislamu. Binadamu yoyote, awe Mkristo, awe Myahudi, awe ni Mbudha, awe ni Sikh, awe ni Legio Maria, awe ni nani asiyekuwa na dini, bora ni mwanadamu, ni binadamu mwenzako, unamsaidia kiutu. Ndio dini yetu inatufundisha masala kama hayo. Usiangalie nafsi yako peke yake, usiangalie dini yako peke yake ikija katika masala ya kusaidia watu. Usiangalie ni ndugu yako peke yake ambaye unamsaidia, wa damu yako, wa ukoo wako, wa kabila yako. Usione kwamba unasaidia kwa sababu huyu ni tajiri atanisukumia 10 hapo. Na ndio wengi utakuta hata kwenye supermarket wanafanya hivyo, anakusukumia kile kigari cha mizigo akufikishia nje, alafu unamfinyia 10, unamfinyia 50. Usifanye kwa sababu ya hiyo. Ukifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuambia katika Qur'an, wataawanu 'alal birri wattaqwa, na hadithi ya Mtume akituambia wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, basi atakuandikia ajira, atakuandikia malipo ya kila kiungo ambacho kiko katika mwili wako, viungo 360 ni kama vimetoa sadaka. Na anasema wal kalimatu tayyiba, na maneno mazuri unaandikiwa sadaka. Ndugu yangu, kutoa salamu tu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ni maneno mazuri ya. Ndio Mtume alituhimiza afshu salam, tutoleane salamu.
Inaongeza mahaba, inaleta ukuruba, inasuluhisha hata kama mtu alikuwa na kitu kibaya na roho mbaya ameficha ndani, ukimtolea salamu akiitika, anga inapunguza kiwango kikubwa cha chuki ambayo alikuwa nayo, cha uadui aliyokuwa nao, cha ubaya aliyokuwa nao. Afshu salam ni maneno mazuri, maneno ambayo yamebeba amani ndani yake, ina rahma ndani yake. Na kutoa dua kwa ndugu yako, addu'a li akhik hata inda dhahra alghaib, bado unaandikiwa ni maneno mazuri hayo. Mwenyezi Mungu nakuomba ndugu zangu ambao hawanioni sasa hivi, hawajui ninachokifanya mimi, ya Rabbi, na kuomba uwape wema, uwaondoshee maradhi, uwaongezee katika riziki zao, uwajalie mema duniani na akhira, uwajalie husnul khatima, uwajalie wapate watoto, wenye matatizo waondolee matatizo yao, wagonjwa waondolee magonjwa yao. Mwenyezi Mungu na kuomba uwazidishie katika neema na khairata ambazo ulikuwa umewapatia. Wallahi ni dua nzuri, ni dua inayopendeza, na malaika watakuombea na wewe zaidi, na Mwenyezi Mungu anakuandikia hiyo yote ni sadaka, ni wema ndugu yangu. Na kumsifia ndugu yako amefanya kitu kizuri, mashallah amefanya kitu hiki, mashallah huya, msifu ndugu yako akifanya kitu kizuri, hiyo unaandikiwa ni kalima tayyiba, ni maneno mazuri, maneno ya kumfurahisha. Lakini na wewe pia ukisifiwa usibebe kichwa kikapanda ukabeba basi nzima ya kichwa bwana, kwa sababu ya kusifiwa. Ndiye kakuingizia maradhi ya kutaka sifa, ukasahau kufanya kitu kwa ikhlas. Mtu akikusifia wewe mwambie ni ali ajili llah nimefanya yake, hata usinisifu ndugu yangu. Ukitaka niombee basi dua, kama sijui basi niombee ala dhahri alghaib, Mwenyezi Mungu atutakabalie sote. Haya yote ni maneno mazuri. Na kuna maneno kalimu tayyib ambayo ni yako wewe mja na wewe na Mola wako. Kalimu tayyib dhikrullah, utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tasbih tulivyosema, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, hasbunallah wa ni'mal wakil. Hii yote ni kalimu atayib kati yako wewe mja na Mola wako. Na hiyo ni kinyume cha kalimatun khabitha. Kuna maneno mabaya pia ambayo utaandikiwa madhambi, kusengenya watu, kutukanana na watu, mdomo wako mchafu, kama tulivyotangulia katika hadithi zilizotangulia nyuma kule. Mtu ana mpaka watu wakikuona kwamba yule bwana na mdomo mchafu kweli kweli, yule akikutukana hakuachi, unabaki kitambara tu kwa sababu ya mdomo wako mchafu. Unatoa maneno makali ambayo binadamu hawezi akasikia, matusi yasiyotaka hata masikio ya mtu kusikia. Hayo ni maneno mabaya, kalimatin khabitha. Katika Qur'ani zimesifiwa hayo. Mwenyezi Mungu akisema, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba, huoni ewe mja, huoni, alam tara, huoni, kaifa daraba Allahu mathalan, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano wa kalimatan tayyiba, wa maneno mazuri, kashajaratin tayyiba, mfano wa mti ambao ni mzuri, asluha thabit, mashina yake yameshika vizuri chini, wa faruha fi samaa, na matawi yake yako mbinguni. Tuti ukulaha kulla hinin biidhnillah, inatoa matunda yake kila wakati kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matunda mazuri, matunda ya manufaa. Kisha akasema wa mathalu kalimatin khabithatin, na mfano wa maneno mabaya, maneno machafu. Kashajaratin khabitha, ni mfano wa mti mbaya, mti muovu. Kwa hivyo utatakaje wewe uwe ni mfano wa mti mbovu, mti mbaya?
Kwa sababu maneno mabaya yana madhara yake ambayo ni makubwa sana. Maneno ambayo yanaweza yakafarikisha umma, maneno yanaweza toa fitna, watu wengi sana wakaangamia na kudhurika kwa sababu ya maneno kama haya. Sasa hivi mtu atoe tu mbiu mmoja ya mgambo, jamani, kabila fulani linatupiga, limeua watu wetu sehemu fulani, yamkeni ndugu zangu, twende tulipishe kisasi. Basi watu wakatoka wa ile kabila kwenda kupigana na lile kabila. Kumbe ni maneno ambayo hayana msingi, hayana ukweli wowote, maneno ambayo yanaleta uadui kati ya watu, kati ya jamii, kati ya makabila mbalimbali. Kukasimama vita, madamu yakamwagwa bisababi alkalimi alkhabith, kwa sababu ya hayo maneno ambayo ni mabaya, maneno maovu, maneno ya fitna. Ni hatari sana ndugu yangu Muislamu na ndugu yangu msikilizaji. Na hii haihusu Waislamu peke yao, hata wasiokuwa Waislamu maneno kama hayo, kwa sababu Uislamu ni maisha ya mwanadamu kijumla, si maisha ya Muislamu, ni mwanadamu kwa jumla. Hizi tabia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi Waislamu ni kwa ajili ya umma mzima. Sababu ukisema usitie fitina huku na huku, haimaanishi Mkristo anatie fitina huku na huku, hapana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, wa bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaka, na kila hatua ambayo unatembea nayo, unatembea kwenda msikitini kuswali, unaandikiwa sadaka. Wewe kama unaishi karibu na msikiti, unapiga hatua mbili umeingia msikitini, basi ni hizo hatua zako mbili utaandikiwa nazo sadaka. Kama unaishi mita 100, hatua ngapi unapiga? Kama ni hatua karibu 1000, unaandikiwa kwa kila hatua moja sadaka, sadaka mpaka 1000. Watu hutembea karibu kilomita nzima, na ndiyo masafa kati yake yeye na msikiti ambao uko karibu na yeye. Kwa hivyo kila hatua anayotembea kwa kilomita moja anaandikiwa sadaka, sadaka, sadaka mpaka afike msikitini. Sasa hebu niambie, kama ndio kushindana na wale ambao maswahaba walisema wameenda na malipo yote, wameenda na kila kitu, hakuna kitu ambacho atatolea sadaka. Wewe kama maskini unaishi kilomita moja unakuja msikitini mpaka hapa, na tajiri anaishi labda ghorofa lake, nyumba yake mashallah iko hapa karibu na msikiti, wewe umemshinda kwa sadaka ya siku hiyo. Halafu wewe niambie, mara 5 kwa siku unaenda kilomita yako hiyo moja kila siku kwa swala 5, umechuma ngapi? Sadaka ngapi umechuma? Kweli haujashinda yule bwana kwa kutoa kwake ambaye ametoa pesa, kwa sababu labda yeye mathalan, mfano tu, sadaka yake akitoa pesa kwa maskini, labda anatolea maskini wawili watatu, awapate tu pale ghafla, haya awapatie watu wawili, hiyo ni sadaka ameandikiwa kwa watu wawili. Na wewe hatua yako umetembea 1000, si umemshinda bwana? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haya yote anatuonyesha kwamba tuna njia nyingi ambazo tunatolea nazo sadaka, wala tusife moyo, wala tusiwe na wasiwasi ya kwamba walionayo wameenda na kila kitu. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutuambia hapa ya kwamba watumitul adha an tariq, na kuondoa maudhi katika njia. Njia watu wanatumia ndio njia watu wanatumia kwa kutembea, kwenda nyumbani, kwenda makazini, kwenda shughuli zao, kwenda mashambani. Ukaona kuna kitu cha kuwaudhi pale barabarani, ukaondoa, unaandikiwa sadaka. Hata njia ambayo wanyama wanatumia, kuna kitu kiko pale kitawazuia, sengenge labda wakikanyaga itawagwara, itawakatakata, chupa ziko barabarani zitakata binadamu na wanyama wenye kupitia pale. Yaani ukaondoa, unaandikiwa ni sadaka. Umepata mtu ametia kinyesi katikati ya njia, inawaudhi watu, kitu kama hicho. Haya ni maudhi yake. Yule anapata madhambi ya kufanya hicho kitendo, na wewe kuja utoe upate thawabu ya kuondoa kile kitendo. Na wengine utakuta mtu anaona kuna chupa iko njiani, anakuja anaikwepa, anapita, anaenda zake. Yaani atakayekuja haya, akitoa sawa, naye pia akikwepa apita aende, haya.
Yule mwenye kuja labda haoni, akakanyaga akaumia. So unaona ndugu yangu, umeacha kitu ambacho kimedhuru ndugu yako Muislamu, kimedhuru ndugu yako ambaye labda wa tumbo moja, labda nyote ni mandugu mnapitia hiyo njia, shangazi zako labda wanatumia hiyo njia ndio njia ya kwenda nyumbani, baba zako labda wanatumia hiyo njia ndio ya kwenda nyumbani, wajomba zako ndio wanatumia hiyo njia ya kwenda nyumbani, binadamu wenzako kwa jumla wanatumia hiyo njia kupitia, wewe ukaacha kile kitu kikawaumiza. Ya kweli ni vizuri? Miba iko njiani, toa. Umeona kuna mawe ya makaa vibaya, toa. Hii peke yake inaonyesha utu wako na moyo ulionao. Ni moyo wa huruma, si usiwe na moyo mgumu kama jiwe. Kaswa, hiyo ni sifa ya watu waovu. Kwa hivyo fanya hisani, fanyia watu wako, fanyia binadamu wenzako wema. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia, bainama rajulun yamshi bitarikin, kuna wakati mtu anatembea katika njia, wajada ghusna shauqin, akaona kuna kijiti cha mwiba ala tariq, katika njia, fa akharahu, basi akaisukuma kando, akaondoa katika ile njia. Fashakara Allah lahu faghafara lahu, Mwenyezi Mungu akashukuru kwa ile jambo alilofanya, faghafara lahu, na akamsamehe madhambi yake. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akaweza kufurahia jambo hilo na akamsamehe madhambi yake kwa ajili ya hilo. Sasa kama unangoja binadamu ndo akushukuru, ama umeona kiko njiani unangoja watu wakija kupita ndio ujifanye unatoa ndio waone, oh mashallah, huyu jamaa mzuri sana, kijana ameona kitu kibaya ameondoa pale. Binadamu atakusaidia na nini? Lakini Mwenyezi Mungu ndiye afurahie, Mwenyezi Mungu akushukuru na akusamee kwa jambo kama hilo. Wewe unafikiri inakuwaje? Mwenyezi Mungu ndiye amekuona. Allahu Akbar. Sasa mwenye kuja kuweka, je, Mwenyezi Mungu atamfurahia kweli? Mwenyezi Mungu atamkasirikia na Mwenyezi Mungu atamwadhibu kwa sababu ya kuwaudhi waja wake. Mathalan, mfano utakuta watu wanafanya maandamano mabarabarani, wanafungia watu manjia, wanaweka mawe, wanachoma matairi, watu wakija hawawezi kupita. Unadhani Mwenyezi Mungu anakuangalia kwa jicho lipi? Na hao watu ambao unawazuilia njia, unawawekea maudhi kwenye njia, ma roadblock katika njia, unawachomea matairi, wengine hata magari yanapigwa, madirisha yanavunjwa, magari yanachomwa, ilhali wewe hauhusiani na kitu ambacho wanakipigania. Si wewe unawadhulumu kama wanaona wanadhulumiwa, wala hauko katika shughuli hizo hata kidogo, wala hauwaungi mkono wale wenye kuwadhulumu hawa ambao wanafanya hiyo shughuli za kuzibia watu manjia, kuweka mawe makubwa makubwa barabarani, kuchoma matairi, mkafanyia watu maudhi kama hayo. Mwenyezi Mungu anawakasirikia, Mwenyezi Mungu atawapatia adhabu ambayo utashindwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu ananifanya hivi? Kwa sababu wewe uliudhi waja wa Mwenyezi Mungu bila ya haki. Wanaenda kutafuta riziki zao, wewe umewafungia njia. Hujui labda mtu amebeba mgonjwa anamkimbiza hospitali hali mahututi, wewe ukakuwa sababu ya kufunga njia, yule asifikishwe kupata matibabu akafa pale. Mwenyezi Mungu atakufurahikia vipi wewe? Kuna mambo tunafaa kutumia hikma. Una mambo yako, una malalama yako, peleka malalamishi hayo sehemu inapotakikana, mahali panapostahili kupelekwa, sio kuwaudhi ndugu zako. Wewe ndio unawavunjia manyumba, unawavunjia maduka yao, unawaibia katika maduka zao. Mwenyezi Mungu atatia moto katika ile tumbo lako kwa sababu ya kula mali ya haramu. Yule ametafuta kihalali, wewe unakuja unanyakua, unachukua bila ya haki. Atakuadhibu kwa jamaa zako na ndugu zako kwa sababu yako wewe. Wewe ukasababisha watu wako kutaabika, watu kuwa na magonjwa yasiyokwisha, kupata maradhi ambayo hujui yanatokea wapi. Tuwe na akili na utulivu wa kufikiria kabla ya kufanya jambo ambalo tunataka kufanya. Wengine utakuta kuna maji machafu, bomba la maji, anangoja usiku usiku anafungulia watu.
Yaende manjiani kule, watu wanashindwa kupita asubuhi, sewage imefunguliwa, inatoa harufu mbaya, hawezi hata kuruka, inabidi akanyaga akipita katika yake. Haya ni maudhi, haya ni mambo Mwenyezi Mungu hapendi. Unafanya najisi katika barabara, watu wanaenda labda kufanya ibada zao, wameweza kuchafuka katika maji hayo machafu, si vizuri. Utakuta makampuni makubwa labda yanatoa moshi, unashindwa moshi wenyewe hata kupumua unashindwa kupumua, mnafunguliwa na watu wanaishi pale bwana, moshi yanawaingia watu, moshi wa sumu. Mara unakuta watoto wanazaliwa, watoto wana mapungufu fulani, wana magonjwa fulani, mapele sijui aina fulani yametokea watoto wa watu kwa sababu ya makampuni makubwa. Nyinyi mnaudhi waja wa Mwenyezi Mungu, nyinyi mnafungulia mabomba ya maji taka kutoka kwenye makampuni yenu, mabomba ya maji taka mnapitisha na kwenda mitoni, na maji ya mto watu hutumia kule mbele, wengine kupikia, wengine kwa kutumia kwa maji ya kunywa, wengine wanyama wao wanakunywa pale, wengine huchukua kwa sababu ya kunyunyizia mimea. Kumbe ni sumu. Watu wanaanza kuugua makansa ambayo hayajulikani. Unashindwa huyu mtu ametoa wapi kansa huyu? Watoto wadogo siku hizi wana magonjwa, unashangaa magonjwa yasiyokuwa yanajulikana zamani kushika watoto kama hawa wadogo. Kumbe ni kwa sababu ya makampuni makubwa yanafungulia maji taka, maji chafu, maji ya makemikali yanaingia kwenye maji masafi, kwenye mito, yanaenda yanaanza kutia watu maradhi. Mwenyezi Mungu atakuadhibu na kampuni yako hiyo. Usiangalie wewe peke yako, angalia na watu wengine, angalia na binadamu wengine. Ndio Mwenyezi Mungu atakufurahia, ndio Mwenyezi Mungu atakubarikia, ndio Mwenyezi Mungu atakuongezea katika riziki yako, atakuzidishia. Na watu watakuombea mabaya, kwa sababu wakikulaani nani kitendo hichi, Mwenyezi Mungu alaani nani huyu? Mwenyezi Mungu amkoseshe raha mtu kama huyu. Maombi ya hiyo ni kudhulumu watu, na dua ya madhulumu, ya mwenye kudhulumiwa iko mbinguni, mbingu iko wazi, inapita inaenda kwa Mwenyezi Mungu na kuipokea. Utajikuta ndugu yangu unaumia ilhali hujui unaumia kwa nini. Kumbe wewe kwa maudhi yako watu wamekuombea dua mbaya. Kwa hivyo tuchunge sana mambo kama hayo. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, kufikia hapo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia mambo kama haya mazuri tukayafuata, na atujalie tuweze kuachana na mambo mabaya, mambo ya kuudhi watu, mambo yatakayofanya watu kutuombea dua mbaya mbaya, tuwe katika ndimi za watu wakitusema kwa ubaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به.